Na pia kaniongeza kwa haraka haraka kwa hatua haya mliofikiria kwamba kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama kwamba mradi wetu mkubwa ulikuwa ni kokoto tu, itafikia mwisho tutakwama. Kajaribu kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kupata maendeleo katika halmashauri yetu. Hongereni sana. Mwenyezi Mungu amjalieni kila la heri. Lakini mimi sintokwenda zaidi kupongeza pia waliojadili wenzetu haya, kwamba mimi nitakuwa sina cha nyongeza juu ya yale, ila isipokuwa nataka kuboresha.
Naam, sawa.
Kwa mfano, kituo cha mabasi cha kisasa kimepangwa, wenzetu waliofikiria kiwe Chalinze. Ni sawa kuwa Chalinze, lakini Chalinze pana. Kwa mfano Chalinze ukasema stendi iwe kule tu, Chalinze kubwa, mabasi mengine yanapita Kiwangwa huko, Msata. Unaweza kufanya kituo cha mabasi kiwe Vilamba kule, lakini basi zingine zinakunja pale kabla ya kufika kule. Basi zingine zinapita Bagamoyo sasa hivi. Msata ni ya kwetu pia Chalinze. Tukaeka kituo cha mabasi kule Msata, yote inakuwa heri. Nimependa kuboresha hilo kwamba sio tu kila kitu tumefanya Chalinze, wakati kuna fursa nyingine gari zinapita Msata, nayo mabasi mengi tu yanapita. Hilo tusilisahau. Halafu pia soko la kisasa tumesema pia Chalinze ni sawa Chalinze, lakini bado tuna fursa sehemu zingine. Hata Kiwangwa pale ikiwa soko kubwa inafaa tukaweka Chalinze na Kiwangwa pia, au hata Msata pale katikati mabasi yanapita kule, ingine yanakwenda huku, tukaweka soko pale Msata, inakuwa kheri sana. Haya, kituo cha kijamii Chalinze, mambo mbalimbali, kumbi mbalimbali, hata masoko. Hata tukasema tujenge soko Miono, soko lina watu wengi pale. Sasa mimi mawazo yangu, mmefanya vizuri kufikiria Chalinze, lakini Chalinze ni pana, tuangalie na sehemu zingine. Niishie hapo.
Tumeboresha katika lile jambo kwa uzuri. Kwa hiyo nadhani wana noti pale, baadaye watatolea ufafanuzi vizuri. Mjumbe mwingine
Kitu kama business center pale Msata, sababu kuna eneo ambalo tulishasema tunalitaka pale karibu na stand pale kuna kile kituo. Lile eneo tukilipata hilo eneo tujenge kama plaza au sijui niite business center yenye floor kadhaa, alafu tuwe tunawapangisha kwa mfano watu kama mabenki. Kwa mfano wakazi wote kuanzia Mbwewe, inabidi mtu wa Mbwewe aende benki Mkata, watu wa Miono wote benki Chalinze. Kwa hiyo tukiweka pale ile business center ambayo tunaweza tukawakodisha kwa mfano watu wa mabenki, TRA na ofisi mbalimbali, itatusaidia na itawavutia watu wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza tujenge kitu kama plaza pale, jengo la floor kadhaa, tuweze kuwa tunawapangisha na tuta attract vitu vingine, kwa sababu tayari tulikuwa tuna mpango wa kulipia fidia eneo lililoko pale Msata. Mawazo yangu ndio hayo.
Leha, nimetokea Chakode, nishajitambulisha. Kwanza niungane na wenzangu ambao walipongeza zile idea ambazo mengi yanaangukia pale. Sasa mimi kwa bahati, itakuwa bahati nzuri, tulikuwa tunafikiria mambo mengi, lakini unapofikiria mawazo ya kwako pia unasikiliza na wengine. Mimi naomba kwanza nijaribu kutoa challenge. Sio kwa kutoa challenge sio kudharau. Tu challenge yale mawazo yaliyoko pale, alafu ndio nitatoa na kwetu. Kwa mfano ukiangalia kwenye kituo cha mabasi, kwa sababu unapoangalia, unapoanzisha biashara unaangalia na jirani yako. Ukitengeneza kituo cha mabasi ni nzuri, lakini hapo tayari Kibaha kwa kuna kituo cha mkoa nafikiri pale mbele, si ndio? Na hapa mabasi yetu tunayotegemea yatatoka Morogoro na machache njia hii hapa. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba tunaweza tukapata hela, lakini sio kama ile ninavyotegemea. Tungekuwa na njia moja, kusingekuwa na njia Msata, nafikiri ingesaidia. Lakini tuangalie Morogoro wana njia, wana kituo kikubwa, na hapa wana kituo kikubwa. Kweli wanaingiza 2000, lakini naona challenge. Alafu tuangalie na idadi ya watu tulionao ni kubwa kuliko vile. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo mimi niona hii kituo itatupa pesa, lakini itatupa challenge. Kwa Kwa maana kwamba itachukua muda mrefu sana sisi kupata nini faida. Ukiongelea issue ya soko la kisasa, nafikiri inatupa changamoto zaidi. Hata pale walioweka vitu maduka, hoteli vinaona ni vichache. Soko ni nzuri na maeneo mengi, karibia maeneo mengi ya miji wanajenga masoko makubwa. Hata Morogoro tunaona wanajenga soko kubwa sana, hata huko Dar ni kweli, lakini tuangalie idadi ya watu, yani wateja wa zile soko, kwa mfano mabucha wangapi wataenda kununua nyama na kadhalika. Sasa mimi eneo ambalo kweli naona tunaweza Chalinze ambayo iko kwenye fursa nzuri ni ile sehemu ya tatu ya kituo cha kijamii. Sasa mimi niseme kwa nini kituo cha kijamii ni kizuri? Mimi ningesema kwamba mradi mkubwa ambao tunaweza tukautengeneza, tungekuwa na pesa, tungetengeneza uwanja mkubwa wa mpira, kwa sababu tuna uhaba wa viwanja vya mpira, kwa maana kwamba Chalinze iko jirani hapa na Dar, Chalinze iko jirani na Morogoro, Chalinze iko jirani na maeneo mengi. Mimi naamini kwamba tungetengeneza kiwanja cha mpira kikubwa cha mpira, ni kiwanja ambacho kama hivi viwanja vya CCM, ni kiwanja ambacho kinaweza kikatuingizia sisi mapato makubwa sana, kwa sababu ligi kiwanja hiki inaweza ikatumika kwa ligi mbalimbali, kwa vilabu wataikodisha au tutapata zile gate collections na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza vikawa associated na kiwanja. Angalia Azam Complex pale, tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Sisi watafiti wanasema learn from others. Angalia pale Azam Complex imejengwa miaka kama 5-6 iliyopita, lakini sasa hivi mashindano ya kitaifa ya Afrika yanafanyika pale. Kwa hiyo mimi ningeomba, ningependekeza ukiwa na kiwanja cha mpira na ikakusanya yale mambo mengine yote pale chini, halmashauri inaweza ikapata mapato tena, sio haiwezi kuchukua hata muda mrefu, na inaweza ikawa ni endelevu, yani ni sustainable, inachukua hata miaka mingi, hatumsubiri watu, kwa sababu kikubwa hatutegemea watu wa Chalinze tu, tunategemea watu wa Morogoro, ukanda huu wote wa Morogoro, ukanda huu wa Tanga karibu watakuja, kwa sababu hapa ni center. Kwa hiyo ya kwanza mimi ningependekeza tuwe na kiwanja kikubwa cha mpira, ambayo idea yangu ingeangukia pale sehemu ya namba 3. Lakini kuna fursa nyingine ambayo mimi pia naona ambayo ni kubwa, ni kwa mfano kutengeneza parking kubwa ya malori. Kwa mfano ukiangalia malori haya yanatoka Dar au yanatoka Dar, yanatoka popote, wanakosa sehemu ya kufanya parking. Tuangalie hata haya ya hapa Chalinze hapo Lugoba yamepaki kando kando ya barabara na hamna ushuru wote wanaolipa, wamepaki tu ile lori pale. Mimi nifikiri kwamba tungekuwa na center kubwa huku kule nini Chalinze pale, center kubwa ya kupaki malori, ukipaki lori pale analipia, na wale wakipaki pale watalipia ushuru, watalala kwenye gesti zetu, watalipa TRA na kadhalika na kadhalika. Mimi nifikiri kwamba tufikirie pia kama inawezekana tuwe na kituo kikubwa kwa ajili ya malori ya mizigo yaweze kupaki, ambao tunalenga na hao wenye kokoto watalaza malori yao kule, usipaki hapa Lugoba, paki kule, na kule atapaki kwa pesa, kwa sababu hata hapa hawatuingizi chochote, hapa anaweza kusababisha hata madhara mengine. Cha tatu ambayo mimi ningefikiria, kwa sababu amesema unaweza ukaongeza mawazo mengi tu. Sisi tuna asasi ya Chakode, tulikuwa tuna miradi yetu ya kutoa elimu kwenye mabaraza ya ardhi, ambayo tunafanya mikutano ya hadhara, tunaanzisha vikundi vya majukwaa ya wanawake, kuwe na fursa mbalimbali. Kule watu wakawa wameibua kwamba hapa Chalinze kuna kilimo kikubwa cha muhogo. Baadaye basi tukafanya mchakato na viongozi wa halmashauri wanafahamu, tukatafuta wawekezaji waanzishe kiwanda cha mihogo, kuchakata sijui mihogo, vitu kama hivi. Lakini wale wakashindwa kuwekeza kwa maana kwamba wanataka kujenga kiwanda kule Lindi. Sasa mimi nilifikiri kama hiyo idea inaruhusu kuwa na mitambo kwa mfano ya kuchakata vitu kama mihogo, tungeanzisha hata kiwanda cha mihogo ambacho tutategemea mihogo ya hapa Chalinze, kutoka Morogoro, kutoka huku maeneo ya Tanga Tanga na kadhalika. Lakini haya ni mawazo mengine mengine. Kikubwa mimi ningejenga kiwanja cha mpira, ningeona ni kitaleta faida kubwa zaidi. Asante.
Yale ambayo tunaona yanaweza yakaongezeka kwenye mradi ambao imechangiwa na kupendekeza miradi mipya. Lakini kwenye mradi ule wa awali ambao uko pale wa kituo, kama ingewezekana tungefanya ni kama satellite project zikawa mbili, kwa maana yani jinsi zilivyo tukaziimplement sehemu mbili.
Chalinze pamoja na Msata. Kwa sababu gani? Kwa nini tunaweka ule mradi? Ni ili tupate mapato. Kwa hiyo tukitega kwa mfano let's say kwa Chalinze peke yake, mapato ya ukanda wa Msata tunayakosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama tunaweza kufanya ikawa ni inatekelezwa kwa wakati mmoja yote miwili, kwa mfano Msata pamoja na Chalinze ikaenda, lakini pia ndani ya huo mradi kwa vile ambao viko pale pia tuongeze vitu vingine, kwa sababu tuangalie uhitaji wa barabara hizi mbili, hizi corridor mbili, kwa maana hii Northern na hii inaenda huku Highland, kwamba mara nyingi mahitaji ya abiria hawa hapa pamoja na kutoza tozo ile ya wanaingia mabasi yao na kutoka, mara nyingi ni sehemu ambayo wameshatoka mjini, at least wametoka mbali kidogo, wanahitaji zile chimba dawa. Kwa hiyo within hizo center tuanzishe center ya mabasi pekee ambazo zitakuwa na hizo sehemu za chimba dawa. So tunaona watu wanazijenga huku pembeni pembeni tu, lakini je, within hiyo stand hatuwezi kuwa na centers ambazo ni za chimba dawa kwa wale watu ambao watakuwa wameshasafiri mbali kidogo wametoka. Kwa mfano hata ukiangalia njia ya Morogoro kuja Dar, hamna center nzuri za kupata chakula. Sawa, je, kwenye hiyo center ambayo ni kubwa tunaianzisha, ni vitu gani tunaweka ili kuwahudumia wale wateja wanaotumia ile stand lakini kupata kipato ndani ya hiyo stand? Nilikuwa najaribu kuongezea kwa mawazo ambayo wenzetu wametoa pale.